Waswahili husema hujafa hujaumbika, na ulemavu ni jambo la kawaida katika maisha ya binadamu. Clouds TV ilifika mpaka wilayani Lushoto mkoani Tanga na kukutana na kijana Saadat Jabir ambaye ni mlemavu wa ngozi. Ulemavu wa ngozi si tatizo kwa sasa kutokana na watu kuelewa mengi kuhusu ulemavu. Ila tatizo hapa ni kwa kijana huyu kupata ulemavu wa miguu baada ya mguu wake wa kushoto kupata jeraha lililompelekea kukatisha masomo yake kufuatia familia yake kukosa uwezo wa kumtibu na kulazimika kumweka ndani kwa kipindi cha miaka 8. Baada ya kupata taarifa zake, jicho la Clouds TV likasafiri zaidi ya kilomita 40 kutoka tarafa ya Soni kwenda kitongoji cha Kwetongo, kata ya Maramba, jimbo la Bumbuli, wilayani Lushoto mkoani Tanga, na kumfikia Saadat Jabir anapoishi, na ndipo akapata nafasi ya kuiomba serikali na jamii kumsaidia fedha za matibabu ili kuokoa maisha yake. Jina Saadat Jabir si jina geni kusikika masikioni mwa wanakijiji wa kata ya Maramba kutokana na umaarufu wake wa kuugua kwa muda mrefu bila kupata matibabu, hali iliyomsababishia ulemavu wa miguu pamoja na kukatisha elimu yake ya msingi. Ndipo kijana huyu akapaza sauti.
Nilianza nikiwa la tano mpaka sasa hivi ni kama miaka 8 hivi, ambapo sasa hivi wako kama kidato cha 6 mpaka sasa wanaendelea na elimu. Kwa hiyo ni miaka mingi na nilikuwa nateseka sana hapo ndani bila hata msaada wowote. Ndio hivyo kaka Jafari naye nilikuwa nawasiliana naye kwenye Facebook, namuona tangu muda mrefu. Ndio nikaamua akaniona, akaja akaniona hapa, ndo akaamua kunipa msaada kama huu ili kunitoa mimi nje ili nijulikane nje. Nilijaribu kuomba msaada watu wengi kabisa, tena watu wa serikali nilijaribu kuwatumia mpaka picha, mpaka huyu diwani wetu Zubeda ambaye amefariki, mimi nilimtumia picha ili anisaidie, lakini hakuweza kabisa kunisaidia. Alininyamazia nilipotuma picha hii box. Nilisikia vibaya kabisa kwa sababu mimi natarajia kusoma, nahitaji kusoma, nahitaji niwe na elimu ili nifanye mambo makubwa baadaye, lakini sasa ndio hivyo. Miguu yangu hii ndio iliyoniacha mimi nisiendelee na elimu, alafu ndio iliyoacha mimi nisiendelee shule. Nilikuwa hapa nateseka sana, kwa hiyo hata kigali ninachotumia hiki ndio watu wameunga unga tu ili nitembelee. Kwa hiyo hata mimi nina haki ya mimi kama Mtanzania nina haki ya kutibiwa na niendelee na masomo shule.
Wakiongea kwa hisia zilizojaa huzuni, wazazi wa kijana Saadat wakapata kuelezea historia ya tatizo la kijana wao na kuongeza kuwa umasikini ndio uliochangia mtoto huyo kupata ulemavu wa pili, licha ya kuomba msaada serikalini, lakini hakuweza kusaidiwa.
Mtoto wangu Saadat Jabiri ni mgonjwa, memzaa mwaka 1999. Tangia aumwe na miguu ana miaka 13. Mtoto huyo akija naona homa linazidi, lakini uwezo wa kumrudisha tena hospitali kakosa uwezo. Mtoto huyu akaugua hapo nyumbani mpaka mguu ule ukaleta shida na ile piopio, nikaamua kulikata mwenyewe. Nilivyolikata mwenyewe mguu ukapasuka. Mguu ulivyopasuka usiku, asubuhi nikiamka umetoa usaha mwingi sana. Ule mguu ulivyopasuka nikatoa yale nguo yake niliyomtandikia nikaenda kutupa, maana hayafai hata kufua.
Jamani, mimi huyu kijana kama mlemavu, maana sasa hivi kutembea hawezi, na huyu mtoto ni albino. Nimeona uchungu akikaa ndani, kutembea hawezi, mpaka tukachukua uamuzi wa kutengeneza kigali cha miti. Kigali cha miti yenyewe sio kwamba anaendesha mwenyewe, mpaka umtafutie mtu anayemtoa nje, anamrudisha.
Na hali yetu mnavyotuona, tunategemea kilimo, kilimo yenyewe cha mkono. Mtoto gari yenyewe hilo tumefanya kutengeneza kwa mikono, tena la miti miti hilo. Sasa tunachoomba serikali itusaidie huyu mtoto apate matibabu, ingalau tu aweze hata kutembea.
Salimu Ali ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kwetongo ambaye amekiri kupata taarifa za ugonjwa wa kijana huyo na kueleza kuwa Suala hilo amelipeleka serikali kuu na hadi sasa hajapata msaada wowote, akisisitiza kuwa anaendelea kuikumbusha serikali juu ya jambo hilo. Majirani ni mashuhuda wa karibu na hapa wanasimulia jinsi walivyoguswa na ugonjwa wa Saadat.
Mgonjwa ninamfahamu, alianza kuumwa, tuseme alipata ajali ya baskeli wakati wakijifunza kuendesha, hatimaye akaumia mguu. Hajapelekwa tuseme hospitali kwa sababu kulikuwa hakuna msaada aina yote, lakini viongozi hatimaye walipigiwa simu na kupigiwa na kurushiwa yule mgonjwa jinsi alivyo, lakini hatimaye mpaka sasa hivi tunaona maendeleo ambayo bado anaumwa mpaka sasa hivi tuseme.
Mchango wa wanajamii kwa zeruzeru wale kama albino, unajua inatia woga siku hizi mtu kufuatilia fuatilia kutokana na hizi hali zinazojitokeza, labda kuambiwa labda wanachukuliwa viungo. Kwa hiyo watu kama makabila ya Kisambaa wameshapata woga kwamba ukitembelea tembelea mara kwa mara labda utaonekana kuna kitu unahitaji ndani mle. Kwa ndio maana wanajamii saa nyingine inaachiwa ile familia.
Kwa yule kijana tunasikia uchungu tena sana, ndio hivyo tu, kwa sababu uwezekano ndio hivyo, lakini uchungu tunao, na hata mimi sasa hivi kama kumepatikana watu kama hao, kama huduma ambayo ya kumpeleka hospitali, basi inshallah na mimi nitachangia angalau hata kama ni 5,000 niko tayari kuchangia.
Hata hivyo, juhudi za kufahamika kwa maradhi ya kijana Saadat, mlemavu wa ngozi, zimetokana na urafiki kwa njia ya mtandao baina ya kijana huyu na dokta aliyefahamika kwa jina la Jafar Ndege anayefanya kazi katika hospitali moja iliyopo jijini Mwanza, ambaye alionyesha moyo wa kumsaidia kimatibabu, na jumla ya shilingi 7,580,000 zinakadiriwa kufanikisha zoezi zima la matibabu yake. Baada ya Clouds TV kumwonyesha kijana huyu kwa mara ya kwanza na wadau wakiendelea kumsaidia kupitia mitandao, tayari kijana amefikishwa katika hospitali ya Sekou Toure jijini Mwanza na amekwisha anza matibabu, kama anavyobainisha mkuu wa idara ya tiba ya hospitali hiyo Dr. Graham Mtui.
Baada ya kupata vile vipimo vya awali, tayari kuna matibabu ya awali yameshaanza na hali yake kidogo imeanza kuimarika sasa hizi, japokuwa bado yuko chini ya uangalizi wa watoa huduma na wataalamu, na kuna vipimo vingine vinaendelea. Shida yake kubwa ya kwanza ilikuwa alikuwa na shida kwenye miguu yake, na pia mwanzoni alikuwa na upungufu wa damu, lakini bado tunahitaji kufanya vipimo ili tujue ni kwa nini ana upungufu wa damu, tubaini chanzo cha upungufu wa damu na tuone ile shida kwenye miguu ni shida gani hasa. Tunajua kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi albinism huwa wanapata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji kufanya vipimo ili tujidhihirishe kweli shida ni nini, then apate matibabu ambayo atapona moja kwa moja.
Uhai wa mtu ndicho kilicho bora na chenye thamani zaidi, na hapa Dr. Jafar Ndege anawaomba Watanzania kujitokeza kuokoa maisha ya kijana huyo.
Lakini mtoto huyo tumeambiwa kwamba anatakiwa afanyiwe operation, na atafanyiwa operation, sio operation chini ya 3, na operation hizi na gharama ni kwenye mamilioni. Kwa hiyo kwa estimation tu ambayo ilikuwa imefanywa na wataalamu, tuseme kwamba mpaka sasa hivi tulipofika tunahitaji milioni 5. Sababu tulikuwa tunahitaji kama milioni 2 na milioni 2 ishapatikana na matibabu ya awali yameshaanza. Kwa hiyo imebaki milioni 5 kwa ajili ya kumsaidia huyu kijana aweze kupona na kufanyiwa operation.
Kwa yeyote anayependa kumsaidia kijana Saadat katika kuokoa maisha yake, basi anaweza fika katika hospitali ya Sekou Toure iliyopo jijini Mwanza au kupitia kwa mlezi wake hospitalini hapo Omar Msehwa kwa namba 0713 158001 ama 0752 834082. Daima kutoa ni moyo na si utajiri. Tuokoe maisha ya kijana Saadat Jabir.